Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na vita moja ambayo imeweza kutokea kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Siku ya jana Diamond Platnumz kwenye show yake pale Dar es Salaam aliweza kusema kwamba Mungu kamjalia, mziki wake umefika mbali, amekuwa superstar, lakini pia anaenda kutimiza miaka 15 kwenye mziki wake, na katika miaka 15 hizo Mungu kamjalia amepata kuinua vijana wengine. Akamtaja Harmonize, Konde Boy, akamtaja Rayvanny, Vanny Boy, akamtaja Rich Mavoko, Lava Lava, Mbosso Khan, D Voice, Zuchu na wengine pia anasema anaenda kuwatambulisha mwaka huu wawili. Kwa hivyo Harmonize baada ya kuwa ameona bwana Diamond Platnumz akaweza kumtaja kwenye show yake, amekuja hapa na kudai kwamba by the way ameposti hii sasa video ya Diamond Platnumz akiwa anazungumza hivyo kwamba bwana Mungu kanisaidia, nimetoa watu wengine kama kina Harmonize, kina Rich Mavoko, kina by the way Rich Mavoko hakumtoa bali alimshika mkono kumsogeza sehemu fulani katika safari yake ya muziki kipindi fulani. Kwa hivyo Diamond Platnumz anajivunia hao vijana ambao wamewashika mkono kina Harmonize, Rich Mavoko, Rayvanny, Vanny Boy, Lava Lava, Mbosso Khan, D Voice na Zuchu. Sasa Harmonize akaja akasema nilimtoa, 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 nilimtoa. By the way nilimtoa hapa maandika 1 2 3 4 5 6 7. Anasema ndio kweli, asante, ila inachosha jamani. Inachosha na karibia kujuta sasa. Anasema ndio ni kweli ulinitoa, asante, ila inachosha sasa na karibia kujuta. Unaona bwana. Sasa Harmonize baada ya kuwa amesema hivyo akaja akasema binadamu bwana, mbona ameishi maisha mazito kabla ya kuwa WCB, lakini sasa hivi anachoka kusikia ametolewa. Ndo maana ya methali maskini akipata matako hulia mbwata. Kwa sababu kwamba huyu naye fala nini, wacha aseme yeye anadhani tungemjua bila huyo Simba. Same time, sometime bora kukausha kuliko kuendekeza bangi. Kwa sababu kwamba basi asingetoka angebaki Chitohori, alafu tuone kama angejuta. Yakaja sema kwani wewe Mondi mbona ulimgeuka Bob Junior? Wacha ujinga bwana, kila mtu kapangiwa njia yake ya kutokea, wewe sio Mungu. Kwa sababu kwamba hivi huyu Harmonize si ndo anahubiri amani na wasanii kila siku, mbona yeye hachoki kuleta vurugu kwa wenzie? Sema Diamond yeye huwa hajibu. Yakaja akasema pia kwamba kwani uongo jamani? Yakaja sasa kwamba oya Harmonize, Harmonize anaonekana ana nidhamu ya kuigiza, hata mademu zake ndio maana wanamkacha. Niaminini mimi jamani, mliosoma Cuba mtanielewa. Kwa sababu kwamba bora ugali dagaa kwenye amani. Huyu Makonde ana kwamba huyu anasema kwamba huyu ameandika Mwaki deshi deshi, wanamuitaga Diamond Platnumz Mwaki deshi deshi. Anasema kwamba ana masimango sana na manyanyaso, inatosha jamani. Yakaja akasema usikute shetani ndo usikute shetani ni mbongo. Yakaja akasema pia kwamba mashahidi tupo, kama anagoma tutoe ushahidi. Yakaja akasema ukikubali kusaidiwa usiogope kutangazwa. Ukikubali kusaidiwa usiogope kutangazwa, of course. Moja kati ya msemo ambao umekaa makini sana kwamba ukikubali kusaidiwa basi usiogope kutangazwa. Yakaja akasema sasa kama alimtoa si ameshatoka sasa jamani, kwa sababu kwamba huyu Makonde ni mshamba kinoma, hana shukrani mbwa huyu, angebaki tu huko Mtwara Mtwara kwao. Anasema nani angemjua? Kwa sababu kwamba du kweli bora mfadhili mbuzi utamnywa mchuzi, ila maripo ni hapa hapa duniani. Kwa sababu kwamba Konde kashindwa kutrend kimziki, sasa anaamua kutafuta kiki kwa Mwakinyo na maisha yaende na kwamba maisha yanaenda kasi sana. Yakaja akasema lazima akumbushwe, maana binadamu tuna akili za kusahau. Kwa sababu kwamba sasa unachukia nini wakati Ni kawaida, kwani hukusaidiwa? Yakaja akasema heri kwamba heri Makonde kuliko biriani la masimango. Kwamba heri Makande, okay. Anasema kwamba heri Makande kuliko biriani la masimango. Akaja akasema pia kwamba hakuna aliyemsimanga, hakuna aliyesimangwa hapo. Kwamba hakuna aliyesimangwa hapo. Mtu anasema yupo proud na watu waliowashika mkono kupitia lebo yake. Sasa unachukia nini? Kwa sababu kwamba lazima ukumbushwe masimango unayajua. Ukikubali kusaidiwa lazima utangazwe, na sio kwa ubaya, ni mtu kuwa proud kwamba bwana, nimeshika watu wengine mkono. Kwa sababu kwamba kwenye hiyo caption ya Konde inanipa mashaka sana isee. Kwa nini asingeandika nilimtoa saa moja tu, hizo nyingine akatolewa nini? Yeye akaja akasema pia kwamba ukubali ukatae, uchoke usichoke, ukweli tusingekujua bila Diamond Platnumz. Sasa hivyo ungelikuwa zako kwenu Tandahimba huko, na hivyo unapenda bangi, nafikiri hadi sasa ungelikuwa sadali. Pia akaja akasema pia kwamba unaweza kusomesha watoto 10 akafaulu mmoja, basi kwenye masimulizi yako kwamba kwenye masimulizi yako hautamki 10, utasema tu yule mmoja aliyefaulu. Kwa hiyo hapo asione kama amefanya la maana, ni juhudi za msanii. Akaja akasema pia kwamba hauna elimu juu ya contract na terms zake. Ningekukumbusha ila nikupe faida kwenye taasisi yoyote, hata iwe ya watu 100, kuna wafanyakazi 10 au 15 ambao wanawekewa misingi ya kuhakikisha kwamba hawatoki kwenye taasisi. Either ifanyike redundancy, retrenchment au whatever. Saa ikitokea mtu huyo akatoka kwenye taasisi yao, basi chuki na masimango hayaishi na kumwombea mabaya huyo mtu, jambo ambalo si jema kwenye taasisi. Hatusaidiani, kwamba hatusaidiani ni biashara na ni contract inatembea. So ndio hivyo.